Waheshimiwa ambao ni watazamaji wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hamjambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kueleze vile mambo yalivyo humu nchini, haswa katika sekta ya siasa. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua na kuangalia kwa undani. Naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio, bado sijafika kwa studio, lakini naomba msamaha. Lakini hiyo haimaanishi hatuendelee kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Lakini katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye nitakuwa naonekana kwa picha kwa sababu nitakuwa nimefika kwa studio. Lakini kuna habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari. Rais William Ruto ameweza kushambuliwa na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, haswa katika kupitia mtandao wa kijamii wa X, ukipenda Twitter, vile wengi walikuwa wanajua mtandao huo. Ni kipi hiki ambacho amemshambulia akisema? Kabla nisome, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mubarikiwe. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, mumekuwa ukitazama, naomba tu ukaweze kutupea a like katika kanda hii, ukipenda thumbs up. Na ikiwa hauja subscribe, na kusihi kiheshima ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana ukibonyeza kengele utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Asante, karibu ili tuendelee pamoja. Rais William Ruto alianzisha ziara yake rasmi katika eneo la Mlima Kenya na kuzindua miradi ya maendeleo mbalimbali. Lakini kabla ya ziara hiyo ambayo aliyoanzisha siku ya jana, siku ya Jumanne, aliweza kukiri kwamba aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua aliweza kumudai, kumuomba bilioni 10 ili asimharibie ground katika eneo la Mlima Kenya na akuwe one term president. Naomba tusikize matamshi ya Rais William Ruto, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nasoma ni kile ambacho Rigathi Gachagua ameandika katika mtandao wake wa X na kumshambulia pakubwa. Tusikize sauti ya Rais William Ruto vile aliweza kudai kwamba aliombwa bilioni 10 na Rigathi Gachagua.
Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it. So nikamwambia hii haiwezekani, na kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu.
Umesikiza vile Rais William Ruto aliweza kusema yeye mwenyewe. Baadaye Rigathi Gachagua amejibu akitumia matamshi ambayo hata mimi nashindwa kuyatumia, lakini mimi nitasoma tu kwa kile ambacho aliandika, kisha baadaye nitakuwa na tafsiri kwa sababu ameandika kwa lugha ya Kiung'eng'e. Aliandika hivi: I'm now more convinced than ever before that pathological lying is a mental disorder. The greatest existential threat to our beloved country is outright lying to the people of Kenya without blinking and failure by a leader to put his team together to harmonize their lies. Akamaliza akisema ya kwamba I weep for my country Kenya. Rigathi Gachagua anaonekana kumjibu Rais William Ruto kwa kusema hayo ambayo nimeyasoma. Gachagua alitoa kauli hiyo yake akimshutumu Rais William Ruto kwa kudai kwamba amekuwa akidanganya watu wa taifa la Kenya, huku akieleza wasiwasi wake kwa kusema kwamba tabia ya kudanganya kupindukia ni ugonjwa wa kiakili, na akazidi kwa kukosoa ukosefu wa uratibu ndani ya timu ya rais, kauli ambayo ilitolewa katikati ya mvutano unaoendelea sasa hivi kati ya viongozi hao wawili kufuatia kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani mwaka uliopita wa mwaka 2024. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Rigathi Gachagua and William Ruto still have their political differences. Kwa nini tofauti hizi za kisiasa zinaendelea kushuhudiwa kati ya Gachagua na William Ruto? Number one, ni kwa sababu ya usaliti wa kisiasa. Gachagua amekuwa akisema ya kwamba aliweza kusalitiwa kwa kuondolewa mamlakani. Ndio maana anaendelea kuapa na kusema liwe liwalo liwalo na liwe, atahakikisha Ruto hachaguliwi 2027. Tusikize.
That we are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country. And we shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, anasema is going to sacrifice to make sure Ruto is a one-term president. Kwa hivyo tofauti iliyoko hapa kati ya viongozi hawa wawili kubwa tena zaidi ni ya kisiasa, sio tofauti ingine ila tu ya kisiasa. Lakini ingine, Ruto anadai naye kwamba Gachagua alishindwa kazi, ila tu wakati alichaguliwa alianza kuleta kesi mbalimbali katika ikulu ya Kenya na kuleta viongozi wengine kufanya kesi pasipokuwa na msingi wowote. Tusikize vile Ruto ye mwenyewe anamzungumzia Rigathi Gachagua.
Mambo matatu yalitokea. Ya kwanza, shida. Kesi. Kila siku kwa kesi. Oh, Itumbi amesema, sijui ameandika nini. Ameandika nini? Sasa tukafanya kesi. Kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya, umefanya, umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Next, baada ya wiki moja, Faruk PA, mtu mdogo, amesema, amesema, amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi, tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro amefanya, ameitisha mkutano sijui Kiharu, amepanga wabunge wengi, mbona amepanga wabunge, mbona, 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 naita Ndindi Nyoro, tumeketi chini, kesi. Haya, kuisha hiyo, Kimani Ichung'wah sijui amesema. Sasa mpaka nikamuuliza, ndugu yangu, wewe ni naibu wa rais wa Kenya, bloga huyu Dennis Itumbi bloga, unasumbuana na yeye nini? PA.
That is your country Kenya. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea hasa katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza za baadaye. Nitakuwa nimefika kwa studio, kwa hivyo nitakuwa naonekana kwa picha. Naomba ukaweze kutupea a like, na ikiwa hauja subscribe, consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye, ladies and gentlemen. Ladies.